Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye makala mengine hapa Pashwa TV. Langu jina ni Zadok Thomas. East Africa kwa ujumla iko kwenye ile hali ya majonzi. Kuna huyu mwanamuziki kwa jina la Marco Zabron ambaye jana ameiaga dunia, na hali hii imefanya kwamba East Africa saa hizi ni majonzi tupu, na kila mtandao wa kijamii ambao uko East Africa huyu jamaa anavuma pale baada ya kufariki kwake, na nimeweza kuona watu wanazungumza mambo kadha wa kadha pale kwenye mtandao za social media, especially ukiangalia comment section. Kuna watu ambao wana mambo tofauti tofauti, watu wana fikra tofauti tofauti, wanasema kwamba huyu jamaa ako hivi na hivi, huyu jamaa amekufa juu ya hypertension. Hypertension ni yale maradhi ya moyo, na ni kweli kwamba kulingana na teammates ambao huwa wanaimba naye huyu Marco, wanasema kwamba alikuwa anaelekea Nairobi, ilikuwa safari ya kwenda Nairobi na yeye ndiye alikuwa anaendesha gari. Inanikumbusha ule wimbo ya Nina Drive ya, kwa hivyo yeye ndio alikuwa anaendesha gari, ilikuwa kitu kama convention ama meeting fulani kule Nairobi, Kenya. So kwa hiyo alikuwa anaendesha gari na hao wengine alikuwa amewabeba wakipiga tu gumzo za hapa na pale, ile hali ya teammates kuzungumuza ile waelewa, mkiwa place of work ama mkifanya kitu pamoja, watu kadha wa kadha, basi mnaweza kuwa kwenye ile hali ya kuzoeana na kupiga stori zenu polepole, mkipiga gumzo mkielekea mahali. Kwa hiyo alikuwa anaendesha gari, basi akafika mahali akaambia teammates kwamba roho inauma yeah. Na hili swala la roho kuuma, watu wengi sana wameweza kuinterpret spiritually. Kuna watu ambao wamekuja na their own opinions ama theories kuhusu mambo ya roho kuuma, lakini inafaa ieleweke kwamba hii ni lifestyle disease tu ambayo pia kila mtu, hata wewe ambao unatazama, inafaa kila wakati ama kila mara kwa mara huo ukienda kupima hali yako ya hypertension ili uweze kumanage mapema, kwa sababu usije ukangoja kwamba ikawa ni very late, kwa sababu hizo ni lifestyle diseases kulingana na vyakula ambavyo tunakula siku hizi. Siku hizi GMO ziko kila mahali, kila kitu yani kila kitu kimefanyiwa ufundi wake, kila chakula yeah. So kwa huyu jamaa alisema kwamba roho inauma na ikabidi kwamba aeke gari kando. Lakini aliomba hawa wenzake kwamba akasema kwamba mimi nahitaji kurudi Tanzania niende hospitali, na ni kama hiyo safari ya Nairobi haikuendelea, ikabidi wapindue gari wakaelekea kule Bongo 255 ili akuwe admitted kwa hospitali. Na marafiki wa karibu sana wa huyu Marco wanasema kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa muda tu mchache, miezi kadha tu si ati ni ugonjwa ambao ulikuwa unamuweza kweli kweli akiwa kwenye shughuli zake. Hapana, alikuwa anafanya shughuli zake kawaida, na wameweza kumdescribe kama mtu ambaye alikuwa mshauri, yeye ni kama mwalimu wakiandika wimbo, kwa sababu tumeona hawa Zabron Singers wamefanya vizuri sana kwenye sanaa East Africa. Wimbo wao wakiuweka tu kwenye mtandao hivi, basi una trend Kenya number 1, Tanzania number 1, hata kule 256 Uganda huo wimbo una trend number 1. Kwa hivyo ni wasanii ambao wanajulikana sana na wameweza kutubariki kwa nyimbo kadha sana sana sana. Kuna huu wimbo ambao nimetaja Nina Drive. Kuna huu wimbo mwingine Niko Single ambao pia ni wimbo ambao uli trend sana. So kwa hiyo waliweza kupeleka Marco hospitalini na akakuwa admitted pale. Ameishi pale wiki kadha wa kadha akiishi tu pale akishughulikiwa. Yeah, lakini inasemekana madaktari walikuwa wanawapatia tu hope kwamba mgonjwa wenu anaendelea vizuri, mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Kidogo kidogo hivi ndio jana wamefahamishwa kwamba Marco ameweza kuiaga dunia. Na huyu Marco ameacha bibi na watoto wanne. Tungependa tu kusema kwamba kwa familia ya Marco, poleni sana. Marco Joseph ana channel yake ya YouTube ambao pia ilikuwa imeanza kusonga kwa mwendo wa kasi, kwa sababu hawa jamaa wenyewe wana talents. So huyu Marco Joseph pia alikuwa mwimbaji kivyake. Kwa hivyo Kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo ameweza kuzi upload pale kwenye YouTube yake, na kuna huu wimbo mmoja ambao sasa hivi una trend. Na huu wimbo kama umeweza kucheki huu wimbo unaitwa wacha niangalie ni confirm. Huu wimbo unaitwa Daktari. Ni wimbo ambao mara mingi umeishi na views 70,000, lakini sasa hivi baada ya watu wana East Africa kujua kwamba Marco Joseph ameweza kuiaga dunia, basi wameweza kukimbia pale kwenye mtandao wa YouTube ili waende waone ule wimbo. Na ule wimbo ukiweza kusikiza ni wimbo wa huzuni sana. Marco anaelezea tu kwenye ule wimbo kuhusu maisha yake ya tabu, lakini anaongea kwenye tunaweza sema kwamba spiritually. Anasema kwamba kuna shida ambazo zinamkumba kwenye ule wimbo hadi inafika kwamba roho inauma, lakini daktari wake ni Yesu Kristo. Hivyo ndivyo huyu Joseph Marco anasema kwenye ule wimbo wake. Lakini kwenye ule wimbo nimeweza kuingia kwenye comment section kama kawaida, na nimepata kwamba enyewe watu wote wana East Africa wameweza kuingia pale kwenye comment section na wanaeleza pale hisia zao. Wengine wanapeana rambirambi kwamba Marco wenyewe ndio tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Actually ni hali ya huzuni, lakini kitu ambacho kimeweza kunishtua kwamba huo wimbo sikuwa nimeutazama. Nimekuja kuutazama leo huu wimbo kwa sababu una trend. Yeah. Nimeingia pale kwenye mtandao wa YouTube na nikaweza kusikiza ule wimbo kwa makini sana, na pia nikaweza kuona kumbe huyu Marco Joseph yeye ndiye alikuwa the major video vixen kwenye ule wimbo. Wakati anaimba kuhusu mambo ya roho yake kwamba inauma ama moyo unauma, anasema kwamba daktari ni Yesu, kwa sababu kwenye ile content yeye ndio mgonjwa. Kwenye yani content ya ile video yeye ndio mgonjwa, ako pale kwenye hospitali na madaktari ni kama wanajaribu kumshughulikia, lakini ni kama haiwezekani, ni kama hali inazidi kuwa kana kwamba si hali tena, lakini baadaye Yesu ndiye aliweza kumuokoa. So ukiangalia ile video ni kama inazungumzia kifo cha huyu bwana Marco Joseph. Hata ukiangalia kwenye comments nimeona watu wameweza kusema mambo haya haya ambao wanasema hapa kwamba ni kama huyu Marco Joseph alijua kifo chake, ndio maana akautunga ule wimbo. Ule wimbo uko kwenye YouTube na sasa hivi tunavyozungumza umepata watu ambao wameweza kuitazama ule wimbo wamepita 170,000, na lakini bado zile views zinaelekea zinaenda sana kwa sababu sasa yeye ndiye ana trend East Africa nzima. So labda tupitie tu baadhi ya comments za watu hapa kwenye YouTube section. Tupitie tu kwenye comment section tuone baadhi ya wana East Africa wanasema nini. Kuna huyu jamaa anaitwa Rehema Emmanuel anasema kwamba pumzika kwa amani kaka. Kuna huyu jamaa anasema kila mtu anatembea na kifo chake mfukoni mwake. Huyu jamaa anaitwa Happy Haule. Kuna jamaa anaitwa Joan Chepkorir anasema kwamba death is so cruel. Halafu kuna hii comment hapa ambayo imeweza kuniguza sana. Huyu jamaa anaitwa Felian Feli anasema kwamba could this be by any chance a premonition? Well, just thinking out loud. Rest in power, man of God. Yeah, so huyu anasema kwamba could this be a premonition? Now, premonition ni ile hali tu ya kujihisi kwamba kitu kibaya kinakuja kutendeka maishani mwako. Kumbuka kwamba huu wimbo uliimbwa 2 years ago, lakini mambo ambayo huyu Marco Joseph anaimba kwenye huu wimbo ni exactly yale mambo tu ambayo yamemtendekea kwa sasa, kwa sababu one of the singers wa Zabron team ameelezea kwamba huyu alisema roho inauma, ndio maana akaweka gari parking, na tangia wakati ule ndio amekuwa kwenye hospitali hadi akafikia siku yake ya mwisho. So premonition nilikuwa naelezea kwamba ni ile tu hali ya kuhisi kwamba hali si shwari, kwamba kuna kitu kibaya ambacho kinakuja kutendeka.
Kuna jamaa anaitwa Josie Shams anasema kwamba alafu daktari wa madaktari akaamua ampumzishe. Ya, kwenye ule wimbo Joseph alikuwa anasema kwamba Yesu ndiye daktari wa madaktari. Lucy Mtui anasema jamani, kwa hiyo ulitubariki. Kuna jamaa hapa anasema may he rest in perfect peace. Mwingine anasema pumzika kwa amani kaka, familia pole sana. Mwingine anasema kwamba huyu ni Margaret William anasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Comments ni mingi sana hapa kwenye hii video ambayo inaitwa Daktari ya huyu Marco Joseph. Siwezi pitia zote, labda tapitia zote kwa part B ama part 2 ya hii video. Yeah, so hizo tu ni baadhi ya zile feelings ambazo wana East Africa kwa ujumla wanaoneka pale kwenye comment section, kwa sababu wenyewe tumepoteza msanii na hatujui kwamba maisha hapo mbeleni ya kikundi Zabron Singers yatakuwa namna gani, kwa sababu huyu jamaa amekuwa kama pillar. Kwa kizungu tunasema kwamba huyu jamaa amekuwa pillar, amekuwa ni kama mwalimu, amekuwa ni kama patron wa hiki kikundi. Kwa hivyo kuna msingi muhimu sana ambao sasa haupo tena kwenye Zabron Singers, lakini natumai kwamba kila kitu kitakuwa sawa na Mungu aweze kumrehemu huyu jamaa. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Zadok Thomas. Kimbia pale kwenye mtandao wa Instagram, huwezi kunifollow kwenye zad_ke na kila kitu kitakuwa shwari. See you again on the next one. Bye bye.